Hii ni Uhondo TV ikiripoti kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na hapa ni katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo bajeti ya Wizara ya Elimu, makadirio ya mapato na matumizi 2022-2023 imekwisha kupitishwa na Bunge kwa takribani, ambapo kiasi cha takribani trilioni 1.4 kimeombwa na wizara hiyo. Baada ya kuweza kupitishwa kwa wizara hiyo, wabunge mbalimbali wameweza kutoa maoni yao juu ya bajeti hiyo ambayo imeweza kupitishwa, lakini zaidi wakizungumza kuhusiana na kauli ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson juu ya uniform za wanafunzi mashuleni.
Naitwa Agnes Hokororo, mbunge wa viti maalum Mtwara. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Spika kuhusu swala la uniform, ni vizuri likazingatiwa na serikali kupitia Wizara ya Elimu, kwa sababu kimsingi unaona tunatofautiana kijiografia, lakini na maeneo ambayo watoto wanatoka. Kuna maeneo ya nyanda za juu kusini kuna baridi kali, lakini kuna maeneo kama kule kwetu tunaita kuna udongo mwekundu ambao hata ukiingia kwenye nguo shati jeupe sio rahisi kutoka, na kama mnavyojua vipato vya wananchi wetu vinatofautiana. Kwa hiyo ni vizuri serikali ikaangalia hivyo. Kweli ni lazima watoto wa kiume wavae kaptura ya bluu kwa mfano au shati jeupe. Kama vile ambavyo asubuhi kuna mbunge mmoja alisema ni kama tumekopi kutoka kwa wakoloni. Kumbe kwa mazingira tofauti tofauti tungeweza kusema kwamba hao wenye baridi kali kitambaa chao cha uniform labda kiwe kigumu, isiwe ile polista ama ile tetroni ambayo tunaiona ni nyepesi, labda kiwe kitambaa ambacho ni kigumu na sio cheupe, ambacho pia kinatunza joto. Lakini pia tungeweza kusema huko kwenye baridi, badala ya kuvaa kaptura ya bluu, pengine wavae suruali ambayo pia kitambaa chake kitakuwa kigumu na kinaweza kikadumu badala ya hivyo uniform. Kwa hiyo kuna haja, na mimi nadhani naungana na Mheshimiwa Spika kwamba kuna haja ya serikali kupitia Wizara ya Elimu kuangalia maeneo tunayotoka tofauti tofauti. Je, swala la uniform haliwezi kuangaliwa? Kwani imekuwa ni kitu gani ambacho hakiwezi kubadilika tangu enzi hizo watu wanasoma mpaka sisi tunasoma mpaka sasa hivi? Kwa hiyo mimi nadhani serikali ina hoja ya msingi ya kulifanyia kazi.
Hii ni Uhondo TV, kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu nasi. Mimi ni Emmanuel Shazi, mwenzangu ni Fadhili Komba. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.